Let us appreciate this man of God vizuri kwa jina la Yesu. Nataka tu nisaidiwe, nataka nisaidiwe. Hii wimbo ambayo Praise Team wameimba siku moja. Nataka mnisaidie hiyo.
We museo ndofananwa na kendo Yesu. Museo Yesu. We museo ndofananwa na kendo Yesu. We museo, museo Yesu. We museo, we museo Yesu. We museo ndofananwa na kendo Yesu. We museo, we museo Yesu. We museo ndofananwa na kendo Yesu. Watie usume watwekwana yenondo wakwa. We museo Yesu. We museo watie usume watwekwana ye, watwekwana yenondo wakwa. We museo Yesu. Oh, we museo, we museo Yesu. We museo ndofana na kendo Yesu. Oh, we museo Yesu. Oh Yesu. We museo ndofana na kendo Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana wewe ni mzuri.
We museo
Mwambie Bwana wewe ni mzuri kwangu. Mungu wetu ni mzuri sana.
tofananwa na kendo Yesu. Pala.
Our God is so good.
Yes, Lord, you are good, and your mercies.
Our God is so good. My friends, our God is so good. Ametufanyia mengi mazuri kwa sababu yeye ni mwema. Si vile sisi tuko wazuri, si vile sisi tumehitimu, lakini amefanya hivyo kwa sababu yeye
Yes, ni mwema,
ni mzuri.
ni mwema, ni mwema.
This is a God who deserves our worship.
You deserve it, Lord.
He is a good God.
You deserve it.
Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ambaye amekupa afya, si vile umekula vizuri, si vile umejilinda, lakini ni kwa sababu yeye ni mzuri.
Yes, Lord, you deserve it, Lord. Father, you deserve it. Wewe ni mwema,
Yeye amekuponya magonjwa, si kwa sababu ya vile umeenda kwa hospitali ukalipa pesa nyingi, lakini ni kwa sababu yeye ni mzuri.
umenitendea mema Yesu. Wewe shaka.
Our God is so good.
Bwana, wewe ni mzuri kwangu.
He is a good God.
Tumeuona wema wako, tumeona fadhili zako.
Yeye ni Mungu mzuri. Yeye amekupa kazi, si vile wewe ulivyo mwema kuliko wengine, but because he is good, the Lord is good.
Oh, oh. Wewe museo, wewe museo, you are good, Lord.
Mungu ni mzuri wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, wewe uliye Mungu mzuri, wewe ni mzuri kwetu hata leo.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. Yes, Lord, you are good unto me. You have been a faithful God.
Katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, we exalt you, Lord.
Vile tulivyo Baba wetu, ni kwa sababu wewe ni mzuri kwetu, umetenda mengi mazuri, maana wewe ni mzuri kwetu. Jina lako litukuzwe. Katika ibada hii wewe ni mzuri. Katika maisha yetu wewe ni mzuri. Kwa jamii zetu wewe ni mzuri. Kwa kaunti ya Isiolo wewe ni mzuri.
One can do Yesu.
Kwa nchi ya Kenya wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri Mungu.
Wemoseo, wemoseo Yesu,
Ndio hatujaangamia. Because you are good.
wemoseo Yesu, wewe ni mwema.
Tunakutenda dhambi,
Ushakata.
lakini wewe bado
Umetusamea Bwana,
umetushika mkono.
hujatuacha Bwana.
Tumefanya mabaya, lakini bado rehema zako ni nyingi juu yetu. This is your goodness, O God.
Your goodness and your mercy. No one can,
Your nature, Lord, is to do good.
no one and one can do. Yes.
Your nature is to do good. Thank you, Lord, because you are doing good unto us, even in the remaining part of the service.
Yes, Lord. And your mercy is forever.
Lord, you are doing good to us.
You have been so good unto us.
Be revealed to our lives, Lord, as a good God.
We lift your name on high. You have been a good God.
Abba, Father, you are good to us.
Our Father, Lord.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunashukuru na sote tuseme Amen.
Amen.
And now you can celebrate Jesus.
Hallelujah.
Celebrate Jesus better in the name of Jesus.
Hallelujah.
Let us celebrate also the praise and worship team, the best praise and worship team in the name of Jesus. Now, mumekaa kwa haraka sana na ninaomba tu msimame. Msimame tufanye kitu moja. Hakikisha uko karibu na neighbor. Na nataka sasa umwangalie, umsalimie. Tafadhali, tafadhali kidogo tu, tafadhali. Nataka tu umwangalie, umsalimie, alafu umtolee ushuhuda, umwambie wiki hii Bwana amekuwa aje kwa maisha yako. Umwambie wiki imekuwa namna gani, kama kuna changamoto, kama kuna baraka na ushindi ambao amepata kutoka kwa Bwana, kwa jina la Yesu. We are in church. Tuko kanisani kwa jina la Yesu. We bless the Lord. Now, ukishamsalimia na kumtolea ushuhuda, muulize ulikuwa na matarajio gani leo kwa ibada hii? Na ni lazima akwambie. Ni lazima muambiane. Ni lazima muambiane. Akwambie na wewe umwambie matarajio ni gani alikuwa nayo, expectation ilikuwa nini. Wakati alioga, akavaa nguo mzuri, akatengeneza nywele, akajiangalia kwa kioo, akakuja church. Alitarajia nini? Watu wameongea. Neighbor yako amekuambia ni nini ali expect? Muulize mahali tumefika kwa ibada hii, ni matarajio gani yametimia? Hallelujah. Now you can have your seats in the presence of the Lord. Na shukuru Mungu sana asubuhi, no. Ni afternoon now, eh? This afternoon niko na furaha sana kwa sababu Bwana amenitendea mema na ninashukuru kusimama mbele zenu leo. Jumapili hii ya leo. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya baba wa nyumba hii together with mom, and let us appreciate them in their absentia, in the name of Jesus. They are great people. I love them. In the name of Jesus. Wamenipa nafasi hii niweze kusimama hapa kwa jina la Yesu, na niseme kwamba Napendaga kuangalia time sana, na hata kama wakati mwingine huwa inanichenga, lakini naomba kwamba haitanichenga kwa ibada hii. Nitatumia muda mfupi because I know kuna mambo ambayo yako mbele zetu ambayo itabidi tuyatimize kwa neema yake Bwana, kwa jina la Yesu. Na kwa hizo dakika chache nimekuwa nikizungumza kuhusu identity, and I know, ninajua kwamba huu ni mwezi wetu wa divine establishment, na saa zingine hauwezi kuwa established wakati haujajielewa na kujijua wewe ni nani. Na so ni lazima tujielewe na tujijue sisi ni akina nani. Na ndio ninataka kuongea kuhusu, nataka kuendelea kuzungumza kuhusu identity. Na identity ni vile unavyojijua, ni vile unavyojielewa, ni vile unavyojifahamu. Katika hii dunia kuna vitu vingi sana na mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanajaribu kutupea identity. Na wakati mwingine tunatembea ama tunaishi a very false identity. Tunakuwa na identity ambayo si sahihi. Na hii dunia, mojawapo ya mambo ambayo yanasumbua watu sana ni identity. Vitu vingi ambavyo tunafanya katika ulimwengu tunafanya tukitafuta identity. Kwa sababu kuna swali kila mwanadamu anajiuliza duniani, na hilo swali mtu anajiuliza duniani, anajiuliza mimi ni nani? Na kila mtu kwa kikundi anatakaga kuprove yeye ni nani. Na kuna vitu vingi na mambo mengi tunafanya tukijaribu kuprove to people kwamba sisi ni akina nani. Na kila mwanadamu ndani yake ako na kitu ambacho akienda kila mahali anataka atambuliwe. Kila mtu anataka akiwa popote atambuliwe yeye ni nani. Na wakati mwingi, wakati mwanadamu anatambuliwa yeye ni nani, anasikia vizuri sana, anasikia ako sawa kwa sababu ametambuliwa. Nataka kusema kuna mambo ni lazima ujue, na ili uwe na identity ambayo ni ya kweli. Nataka tusome Zaburi 139. Zaburi 139, 139 of Psalms. Hii ni Zaburi ya Daudi. Hiki kitabu cha Zaburi kimeandikwa na watu wengi, lakini sasa hii ni Zaburi ya mtu anaitwa Daudi. Na Daudi tunamjua, tunaelewa kwamba Daudi alikuwa mfalme, na Daudi kuna mambo mengi sana. Nilikuwa natamani sana tusome kutoka mstari wa kwanza, lakini washa tuanzie mstari wa 13. Na hivi ndivyo Biblia inasema, Zaburi 139, tunaanza mstari wa 13. Biblia inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, shuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamuliwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe.
Nataka nianze kwa kusema hivi. Hii dunia hatushindi kwa sababu ya uwezo unaoonekana. Hii dunia tunashinda wakati ambapo tunajielewa, wakati ambapo tunajua sisi ni akina nani. Na ili uelewe wewe ni nani, ni lazima kwanza ujue Mungu aliyesababisha wewe uwe katika ulimwengu. Chanzo cha maisha yako, chanzo cha ushindi wako ni Mungu. Na ikiwa chanzo cha ushindi wako ni Mungu, ni lazima basi ujue huyo Mungu. Wakati ambapo hauna picha sahihi ya Mungu, hawezi kujijua wewe ni nani. Nataka nirudie tena, maana hii ni ya muhimu sana. Wakati ambapo hauna picha ya Mungu ni nani, hawezi kuwa na identity sahihi ya maisha yako. Na watu wengi hawana identity sahihi kwa sababu wamemjua Mungu, lakini hawana picha ya ukweli ya Mungu. Juzi tukawa tukiongea na mtu mmoja na akaniambia, sasa pastor, tumehubiriwa kuhusu Yesu kutoka Sunday school. Sasa akaniambia huyo Yesu tumemjua, sasa tuambiwe kitu ingine. Nikamwangalia tu hivi nikashangaa. Na nikajiuliza, if this is the church that we have, kama hii ndio kanisa tuko nayo, tuko na shida kubwa sana. Because watu huwa wanafikiria kwamba wamejua Mungu, lakini Mungu ambaye wanamjua si sahihi. Mtu ambaye anaaminika kuwa na kanisa kubwa sana ulimwenguni anaitwa Yonggi Cho wa Korea. Inaaminika kwake ako na washirika zaidi ya milioni 1. Mtu mmoja akaenda kwake siku moja akamuuliza, unawezaje kuwa na washirika zaidi ya milioni 1 wakati sisi tunataabika hata kufikisha washirika 1,000? Kama ni K.A.G angesema aje? Akasema wakati tunang'ang'ana, wewe umewezaje kuwa na washirika zaidi ya milioni 1? Akanyamaza. Wale wamemsikiliza, anaitwa Yonggi Cho, hahubiringi kama sisi mpaka anatoka jasho hivyo, imeanza kunitoka. Wale wamemsikiza, anahubiri tu pole pole. Akanyamaza. Akaambia huyo mchungaji kwamba ni kwa sababu mimi huwa ninahubiri Mungu ambaye ni mzuri. Sio ni ka statement kanakaa tu hivyo. Akamwambia mimi huwa nahubiri Mungu mzuri. Meaning kwamba kuna watu huwa wanahubiri Mungu ambaye si mzuri. Na ni watu ambao huwa wanahubiri Mungu ambaye anakaaga leo ako na mood na mimi, lakini kesho amekasirika, hana mood, hata hataki kuniona. Haleluya. Mungu ambaye anakasirikaga, anatandika watu viboko. Haleluya. Sijui kama hapa tuna hiyo desturi ya kusemaga fulani alitandikwa kiboko na Mungu. Sijui kama umesikia watu wanasemaga hivyo, kwamba ukiona huyu mtu mambo inakaa namna hiyo, hii ni kiboko ya Mungu.
Tunahubiri Mungu ambaye huwa anakasirika, anaua watu. Na ndio kwa sababu tuko na Mungu huyo tunamletaga kwa ibada zetu, na wakati mwingine tunaombea hata watu wakufe, because we know that God ambaye huwa anaua watu. Niliambia watu mahali moja, wakati huwa unaombea adui yako akufe, nataka nikwambie hata wewe uko na mtu ambaye wewe ni adui yake, kwa sababu si watu wote wanakupenda. Hata wewe kuna watu hawakupendi. Nao wakati unasimama ukiombea adui mahali fulani akufe, naye kuna mtu mahali anaombea adui wake wakufe, na wewe uko kwa list. Yonggi Cho akasema, mimi huwa ninahubiri kuhusu Mungu mzuri, na mimi hata leo nimesimama hapa niwahubirie kuhusu Mungu mzuri, Mungu ambaye anaponiangalia ananiona nikiwa mwanawe, Mungu ambaye amenikubali nimuite Abba. Na ndio New Testament, Hayobu na Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. New Testament tumeruhusiwa kuita Mungu Abba, Baba. Hallelujah. That is a good God. Mungu ambaye hagojei nifanye mazuri ili anifanyie kitu. Wapendwa, Mungu ambaye kabla sijafanya jambo lolote nzuri ama baya, yeye alikuja kwangu akanitafuta. Ndio mimi huwa napenda huu wimbo. Makosa yangu Yesu alinipenda wa kwanza, yeye kanisamehe dhambi. Upendo wako Yesu wanishangaza. That is the reason Mungu unaweza kumjua tu kwa upendo. Bible inasema that God is love. Mungu anaweza kujulikana tu kwa upendo. Unapofika mahali pa kuelewa that love, si upendo wetu. Unajua sisi tunapendana kulingana na labda tumetoka kwa kabila moja, labda tumetoka kwa maeneo moja, labda sisi ni wa jinsia moja, labda tumekaa vile ungependa, labda tumevaa vile ungependa. Lakini Mungu hakugojea uvae vizuri. Mungu hakugojea uoge vizuri. Imagine, Mungu alikupenda hata ukiwa hauna nguo. Ndio niliwaambia nguo tunavaaga kwa sababu yenu, hatuvai kwa sababu ya Mungu. Ukiona tunang'ala ni nyinyi tunaangalia. Hakuna Mungu tunavalianga nguo. Unajua Mungu nikikuja mbele zake hata nikiwa uchi ananisikia. Nisikia mtu mwingine anafundisha, anasema ati hata ukiamuka ni lazima uvae suti vizuri, unaenda mbele za Mungu. Adam wakiwa na Eve, hakuna nguo hata moja walikuwa nayo. And God was visiting them. Nasema hivi kwamba sisi tunapendanaga upendo ambaye uko na viwango, na ndio upendo wa Mungu unaitwa agape. Upendo ambaye Mungu hagojei mpaka ukamilike na uwe sawa ili akupende. Alikuona ukiwa huko.
Wakati haukuwa unampenda akakupenda. Sikieni niwaambie watu wa Mungu, upendo hauanzagi na sisi. Upendo unaanzaga na Mungu. Aha. Usipoelewa vile Mungu anakupenda, hauwezi penda watu. Nirudie hii na nilisema mara nyingine. Ile kitu inafanya hii dunia tuwe na watu ambaye hawawezi kusamehe watu ni kwa sababu bado hawajaelewa upendo wa Mungu aliyowapenda nao. Let me tell you, ukielewa upendo wa Mungu kwako, ukielewa vile anavyokupenda, ukielewa vile Mungu alivyo mzuri, hakuna mtu hautasamehe hii dunia. Watakukosea na utawasamehe. Semeni amen kanisa. Daudi ni mtu mmoja ambaye tunasoma ambaye alikuwa na ushindi mkubwa sana katika maisha yake. Daudi ni mtu ambaye Mungu alishuhudia mwenyewe akasema, nimepata mtu ambaye moyo wake unanipendeza. Daudi hakufanya dhambi. Daudi alikuwa white as snow. Daudi alikuwa na shortcomings. Daudi alikuwa anafanya vitu. Mojawapo ile ilikuwa kubwa sana ni kwamba alitamani mke wa mtu anaitwa Bathsheba, na ili awe naye akatumana kwamba Uria apelekwe mahali ambapo vita ni vikali ili auawe, ili abaki na mke wake. That is the man ambaye Mungu alisema kwamba nimepata mtu. Nataka niwaambie wapendwa, vile tulivyo, wakati mwingine ninajua kwamba kuna siku ambazo sisi huwa tunajipigia makofi sana na tunaambia Mungu tumefanya vizuri sana, na Mungu ndio umetubariki hivi kwa sababu tumefanya hivi, Mungu umetuinua hivi kwa sababu tulifanya hivi. I want to tell you today, kuna watu wanafanyaga zaidi yako, kuna watu wanafanya hata kidogo na wengine hawafanyi, lakini Jehova anawafanyia because the nature of God is goodness. Daudi kuna kitu alielewa, na hii ndio nataka kuzungumza kwa dakika chache sana, ambacho ameandika kwa hiyo Psalms 139. Ukisoma kutoka mwanzo ni sawa sana kwa muda wako, lakini mahali tumesoma Daudi anasema chanzo chake, anaangalia mahali ambapo alitoka, na Daudi anasema Mungu alimjua wakati mifupa haikuwa imeumbika kwa tumbo la mama yake. Na hiyo ni kusema wakati hata sura yake haikuwa imejulikana kama atakuwa mweusi, kama atakuwa mweupe. Akasema nikiwa huko, Mungu wewe ulinijua kabla sijakamilika kuundwa huko tumboni, wewe Mungu ulikuwa unanijua. Nataka niwaambie wapendwa, ile kitu inafanya hii dunia tuwe watu ambao Tunasema ni wa Mungu na tumeokolewa, na hii dunia ikae kama inatushinda wakati mwingine, ni kwa sababu huwa tunafikiria kwamba sisi ni product ya mama na baba, na so sisi tulizaliwa kwa mpango wa baba na mama, alafu tukakuta Mungu, na tulipokuta Mungu sasa tukaanza kujitafuta kwa Mungu. Niliambia watu mahali fulani kwamba hii dunia, as long as ulikuja ulimwenguni, iwe wewe ni wa wale tunasikia step mother, iwe wewe ni wa step father, iwe wewe hata haujui baba yako ama mama yako ni nani, kwa sababu kuna wale walitupwa wakaokotwa. God knew. Mungu alijua kabla ya ukuje huu ulimwengu. God knew. Na hii ndio ilifanya Daudi atembee ulimwenguni kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu alielewa kwamba mimi vile ninavyoishi, Mungu alinijua tangu huko. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Dr. Miles, lakini alikufa. Dr. Miles alikuwa anasema hivi, akiwa shuleni akakutana na mwalimu mmoja. Na huyu mwalimu alikuwa anamtukana sana. Wakati mwingine asijui ni kwa nini walimu. Bwana asifiwe. Lakini akina Kabido wako sawa. Lakini sijui ni kwa nini. Na sijui wewe kama ulikutana na hao walimu. Walimu wako matusi mbaya. Kabido, together with the teachers that are here, mimi nataka niwaambie kwamba nyinyi mnafanya kazi ya ajabu sana. Kazi ya ajabu sana. Nyinyi ndio huwa mnaletewa watu ambaye wako na mioyo fresh, ambayo huyo mtoto ukimtukana kitu. Leo niko na miaka hiyo yote mingi, lakini nakumbuka maneno ya mwalimu. Na tuliachana miaka mingi sana. Kwa sababu kuna kitu alizungumza kwa moyo ambao haukuwa na kitu kingine. So nawaomba kwa jina la Yesu, na walimu wale wako hapa, ongeleshageni hao watoto, watieni moyo wakiwa shuleni. Hata kama hawashikanishi kile mnawafundisha, watieni moyo. Kwa sababu kile unaambiaga huyo mtoto ina stick kwa moyo wake. The same case applies to parents. Wazazi huwa tunaharibu watoto umri huu mdogo. Hii watoto unaona hapa. Huyu mtoto ukizoea kumuita ng'ombe. Najua kuna wazazi huwa wanakasirika sana, wanaweza kuitana hata zaidi ya ng'ombe. Ukianza kumuita ng'ombe akiwa hii rika, wewe unaweza kuona kama hakuna kitu unafanya. Lakini nataka nikwambie kuna kitu una program kwa mawazo yake ambayo itakuwa ngumu sana. Wengine wetu ile matatizo unaona tukiwa nayo leo tulitoa our childhood, kwa sababu tulikuwa na wazazi wanajeshi. Mzazi ambaye hawezi kukuencourage kwa chochote. Kwanza ukiwa ushikanishi mambo ya shule, wewe unaitwa nugu, ng'ombe, umbwa, kila kitu. Na wakati wowote ambao unaashiria neno kwa mtoto, nataka nikwambie huyo mtoto anaanzaga kuumba kitu katika maisha yake, na anaanzaga kudevelop a mindset.
Paul kitabu cha Wakorintho anaongeaga kuhusu strongholds. Anasema silaha tulizo nazo zina uwezo katika Bwana za kuangusha ngome. Ngome ambazo Paul huwa anasemea ni mindset ambayo inakuwaga imeform, kwa sababu mawazo yako ina uwezo wa kufanya ngome kulingana na kile ambacho kimewekwa ndani yako. Wapendwa, mnajua ni kwa nini huwa tunahubiri? Huwa tunahubiri ili tuvunje ile ngome imewekwa kwa mawazo yako, ili tuweze kukubadilisha uanze kufikiri kama Kristo. Paul anasema that we have the mind of Christ. Hiyo ndio mind ambayo inapaswa kuoperate kwa kila mwanadamu, the mind of Christ. Lakini sasa kwa sababu ya mapito ambayo tumepitia, ukakutana mzazi akakuita ng'ombe, ukaanza kujiona kama mzazi anaweza kuniona nikiwa ng'ombe. Mtoto anaanza kujiona mimi ni bure, mimi ni bure tu. Kama ninaitwa ng'ombe, mimi ni bure. Akianza kujiona hivyo, mindset yake inakuwa namna hiyo. Huyu Dr. Myles akakutana na mwalimu mmoja. Kwa sababu Dr. Myles hakuwa anashikanisha mambo ya masomo. Na kwao hakukuwa na CBC. Unajua saa zingine CBC inatusaidia siku hizi. Sasa hakukuwa na CBC. Na so huyu mwalimu anamtukana, wewe ni bure, wewe hawezi kuwa kitu, wewe. Dr. Myles akienda nyumbani kwa mzazi, anaenda tu akivuta miguu. Akifika kwa mama yake analia. Wazazi, Bwana asifiwe. Tunaambiagwa kuhusu absent fathers. Si kama kuna absent mothers. Wazee, vizuri tunakuwa nyumbani pia. Watoto wakitoka shule wanatukuta. Ili akikuja akiwa amelegea hiyo miguu, unamuencourage. Tulienda siku moja kwa semina moja na tukafundishwa, tukaambiwa ni vizuri watoto wako huwa unawa. Hiyo inasaidia kujenga mawazo yake. Hata akiwa ametoka kwa mwalimu ambaye amemtukana, akikuja unamuembrace, anasikia vizuri. Sasa Dr. Myles akienda nyumbani anakuta mama anamhug, anamuuliza ni nini mwanangu? Dr. Myles anamwambia, mimi ninakutana na mwalimu kila siku ambaye kazi yake ni kunitukana, akiniambia mimi ni bure. Mama ya Dr. Myles alikuwa mama wa kanisa, alikuwa anajua Mungu. Akaambia Dr. Myles, sasa soma Ephesians chapter 2 and verse 10. Nataka tuwekewe hiyo mstari. Hii ndio mama ya Dr. Myles alianza kutibu nayo mtoto wake. Na wazazi, ni vizuri pia kuwa people of the word. Ni vizuri kuwa mtu ambaye anaweza kuelekeza mtoto wake mahali ambapo anaweza kusaidika. Biblia inasema for we are his workmanship. Kuna version huwa inasema for we are his masterpiece. Aha, that one. Good, Jasper. For we are God's masterpiece. Hiyo ni mzuri sana. He has created us anew in Christ Jesus so that we can do the good things he planned for us long ago. Now, mama ya Dr. Myles alipomuonyesha Dr. Myles his scripture, Dr. Myles akajua Kumbe mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Huyu ni mwanadamu tu ambaye amenidharau, amenitukana, lakini mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Hii jina masterpiece, na ndio nimesema tuwekewe hii masterpiece. Wacha nipeane mfano na wale wanafanya kwa cyber. Ukienda kwa cyber, ukitaka kutaipiwa kitu, ile karatasi iko kwa ukuta ilitaipiwa, haikuwa hivyo. Lakini leo hii nikitaka kama ile, nitaenda tu na ile iwekwe, itolewe photocopy. So masterpiece ni ile ilitengenezwa ya kwanza. Watu wangu, mimi ni wa maana sana na mimi ni special kama wewe si special. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni special. For you are God's masterpiece. Wewe Mungu hakutoa photocopy ya mtu mwingine. Na ndio wakati tunaenda kuweka vidole, hata watu wakizaliwa matwins haiwezi fanana, kwa sababu kila mtu ni God's masterpiece. Dr. Myles alipojua hivyo, hakulia tena, hakukasirika tena kwa mwalimu, hata alipomtukana anacheka, kwa sababu kuna kitu anajua. Nisikieni wapendwa, kile kinafanyaga ushukizwe sana na watu wakikuongea, unakaa kufuatana na watu walisema, ati waliongea mambo yako. Tulikuwa tunaongea jana, mke wangu ninamwambia, okay, tulikuwa tunaongea kuhusu mtu mmoja ameaga mahali fulani. Nikamwambia, na unaona kifo vile iko hatari, kwamba mtu anakufaga anasahaulika. Sasa nikamwambia, ndio sisi tukiwa hai tunapaswa kuongewa. John, watu wanapaswa kuongea mambo yako because you are alive. Siku ile utafunga macho uwekwe 6x4. My friends, hata wewe leo na umeenda mazishi mwaka yote, ikifika hapo umeenda mazishi na watu wamekufa, ni wangapi unaweza kumbuka saa hii? Labda yule amekufa tu hii mwezi imeisha ndio unakumbuka. Na wengine walikuwa marafiki zako sana. Kile kitu kinafanya ukasirike sana watu wakiongea mambo yako ni kwa sababu bado haujajijua wewe ni nani. Mimi naitwa Robert Gikaria wa Muchemi. Na mtu hata Isiolo yote asipotaja hiyo majina, siwezi angalia nyuma Baba Joy, kwa sababu siitwi hivyo. Kwa nini wewe unasumbuana na watu? Hata walisema, walisema, walisema. Ukielewa you are God's masterpiece, yule ataongea ushindwe kwenda ni huyu ambaye ni alikufanya masterpiece. Hao wengine, wapendwa, unaweza kosa kupenda vile ninavaa. Unaweza kukosa kupenda vile ninanyolewa. Unaweza kukosa kupenda my walking style. That does not matter to me. Because I know I am God's. Hiyo ingine ni yenu. Sasa wewe, watu wakikaa kusema ati wewe ni mweusi sana, wewe ni mweupe sana, wewe aka umenona, wewe aka umekonda, hiyo ni nini kwako? You are God's masterpiece. David, okay, huyu Dr. Myles, hiyo ilipojengeka na akaanza kuishi kwa hii neno, this man ambaye hakuwa anashika chochote shule, siku alikuja kukufa. Na unajua Alikuwa anasema ile kitu ilikuwa inamuumiza sana akitukanwa na mwalimu ni kwa sababu pia familia yao ilikuwa chini sana. Alikuwa anasema wao walikuwa wanalala chini, hawakuwa hata na kitanda, walikuwa wanalala chini. So akiambiwa kakitu ina trigger zile shida za familia yao. Mtu mmoja alisema be careful vile unahando watu, kwa sababu kuna watu wanapitiaga vitu gumu. Unaposema kitu kuliko waishike vile umesema, wana connect na kitu ingine mahali fulani. So Dr. Myles aliposhika hii akajua ni God's masterpiece. Hakusumbuka tena, hakuteseka. The same man ambaye alikuwa anatukanwa na mwalimu alikuwa mshauri mkubwa wa marais dunia mzima. That man, that man. Mimi nataka nikwambie nikimaliza kwamba ile kitu inakuzuia kushinda si kwa sababu Bwana hajakubariki, si kwa sababu Mungu hajakuinua, ni kwa sababu kuna revelation haujakamata, kuna revelation haujashika. Kuna vitu vingine kanisa na wapendwa, si tuwekelewe mikono, si tuambiwe mambo, si tutabiriwe, ni tuelewe. Jesus said, and you shall know the truth. Ukijua ukweli, kweli ndio unakuweka huru. Kuna vitu unajua shida zinaondoka zenyewe. Daudi alielewa hii siri. Alielewa kwamba yeye hata mahali ambapo hakukuwa na mtu, Mungu alikuwa hapo. Na ni Mungu alimfanya, ni Mungu alimuumba, ni Mungu alimtengeneza. Na ndio anasema kwamba I am fearfully and wonderfully made. Na akasema that I know. Kwa hivyo si mtu atakuja kuniambia I know. Ninajua kuna ladies wengi ambao waliangukia kwa mtego kwa sababu ya kuambiwa you are beautiful. Hiyo tu. Kwa sababu yeye amekaa kujiona akiwa mtu njongi. Alikaa kujijua kama mtu sura mbaya. Na kwanza ukikutana na mtu akwambia wewe ni sura mbaya, na uwe wewe huwa unajishuku wewe ni sura mbaya, unakuwa sura mbaya mara 100. David knew that, na alikuwa anatembea hivyo. So hata ukimwambia you are beautiful, anakwambia I know. So dada zangu mabinti mlio hapa, usianguke kwa kuambiwa you are beautiful. Ambiaga mtu I know, na unatoka hapo. Daudi anasema hii najua. Nataka niwaambie wapendwa, wakati tunaelewa Mungu, tunajielewa sisi ni akina nani. Wakati tunaelewa Mungu aliyetuumba, wakati tunaelewa kwamba sisi si product ya mzazi. Mzazi hata kama alikuita ng'ombe, akakuita umbwa, akakuita bure, wengine hata walifukuzwa manyumbani, sasa wanakaa na hiyo trauma. Hata mahali wako wanakaaga na hiyo, ati baba anaweza kunifukuza, mama. The same David anasema kwamba mama anaweza kusahau na mtoto aliyemzaa. But there is God ambaye hawezi kukusahau. Kuna watu wanatembea na majeraha ya wazazi, vile walifanyiwa na wazazi. Nataka nikwambie, iweke chini hiyo leo, iweke chini. You are God's masterpiece. Hao walitumiwa kuwa chombo cha kukuleta ulimwenguni. Sasa wachana na wao, walikuacha. Na kwanza saa ingine hata wasaluti sana kwamba walikuzaa. Hata kama walikuweka kwa mlango ya mtu, walikuzaa. Hiyo ndio Mungu tu alikuwa anataka. Ukiletwa katika hii ulimwengu, anakushukua kwa sababu you are God's masterpiece. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Na nataka tu tuambie Bwana,